Habari, tunaendelea na mada yetu ya kikundi. Kwenye part 1 tulijadili mahitaji ili kikundi kiweze kusajiliwa na kuwa rasmi, ambapo tulitaja mahitaji tukasema kuna katiba, barua ya utambulisho wa kikundi, barua ya kikundi ya kuomba usajili na fomu ya kikundi ya kuomba usajili. Na naomba nikukumbushe, zamani hivi vitu vilikuwa vinafanyika kwa hard copy. Hard copy zilikuwa zinawasilishwa kwenye mamlaka husika ambayo ni manispaa kwa mkurugenzi wa halmashauri ili kikundi kiweze kusajiliwa, lakini kutokana na maendeleo ya teknolojia hivi vitu vinafanyika mtandaoni. Ndiyo, hizo karatasi za hard copy unatakiwa kuwa nazo, lakini baada ya kuwa zimeshakamilika unaziskani na kuweza kuzituma kwenye mtandao kwa ajili ya kusajiliwa. Sasa tunaanza na katiba. Katiba ni nini? Katiba ni mwongozo ambao unatumika kuendesha shughuli zote za kikundi. Yaani kila kitu ambacho kitafanyika katika kikundi kinaongozwa na hiyo katiba, ambayo ndani ya katiba kuna vitu vingi. Katiba inaonyesha sifa za mwanachama, sifa za viongozi, jinsi ya kuchagua viongozi, muda watakaokaa madarakani, madhumuni ya kikundi, vyanzo vya pesa vya kikundi, shughuli ambazo kikundi kinafanya, Na pia jinsi ambavyo viongozi watawajibika pale ambapo wataenda kinyume na matakwa ya wanachama wao. Hiyo tumezungumzia katiba na vitu vichache ambavyo viko ndani ya katiba. Sasa kwenye fomu ya maombi, hiyo fomu ya maombi yenyewe huwa inapatikana ofisi za kata, katika ofisi za kata kwa afisa maendeleo ya jamii wa kata. Kuna vitu vichache tu vya kujaza na kuna sehemu ambapo afisa maendeleo anajaza na kugonga muhuri. Alafu pia mwenyekiti wa serikali za mtaa pia anajaza na kugonga muhuri. Hiyo ni fomu ya maombi. Na barua ya maombi yenyewe inaandikwa na kikundi kuomba usajili, ambapo ili iweze kuwa halali lazima ipitishwe na serikali ya mtaa na serikali ya kata. Na barua ni ile barua official za kikazi. Asante, pati nyingine inakuja.